Hivi hamuelewi tunapokuwa tunapanda kwenye hizi mimbari? Hivi hamuamini yale tunayosema hili ni haramu? Hamuamini Allah anaposema na mtume wake? Ni kweli Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim, msiziue nafsi zenu. Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ana huruma, anaonea huruma. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiingize kwa mikono yenu kwenye vitu vyenye kuangamiza. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya wema. Hamwezi kuzifanyia ihsani nyoyo zenu na nafsi zenu na akili zenu mkazifanyia ihsani. Unaivuruga akili kwa mukhaddarati, madawa ya kulevya. Leo wangapi watoto tumepoteza wa madawa ya kulevya?
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu Allahu ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kalamullah wa khayra al-hadi huda Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha al-ahbab, ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu. Unwanu al-khutbah: Ramadan fursatun litaghyir. Ndugu zangu katika imani, naianza hotuba yangu fupi na katika kipindi kifupi ikiwa na anwani inayosema Ramadhani ni fursa ya kuwa na mabadiliko. Naianza hotuba hii kwa kuzihusia nafsi zenu na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillahi, tunapozungumza neno at-taghyir, mabadiliko, mabadiliko ni kitu muhimu sana, kwani mabadiliko ukiangalia ni tabia pia ya karibu kila jambo lile lililoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa katika baadhi ya mambo. Lakini mwanadamu mwenyewe mabadiliko unayo toka ulipotoka kwenye tumbo la mama yako mpaka sasa kuna mabadiliko makubwa sana. Jihesabie ulivyo. Sasa tunaporudi mabadiliko hapa, tunataka mabadiliko ya kitabia na ya kiibada, ndio lengo la kuzungumza. La shaka Sote tumeielekea Ramadhani, ipo mbele yetu, walillahi alhamdu. Tumuombe Allah tufikishe. Hapa tunamtafuta mtu ambaye kuwe na mabadiliko, maana taghyir, taghyiru linsan liyatahawala ila insanin mustaqim wa fa'al. Tunachotaka hapa ni kumtafuta huyu mwanadamu, mtu ambaye ni muumini, atoke katika mabadiliko yale aliyokuwa nayo aje kwenye mabadiliko ya sawasawa yenye msimamo wa dini, na awe faal, mtendaji anayetenda, mwenye juhudi za kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Liyasbaha al-abdu min almuttaqin al-akhyar. Tunachotaka mtu afike katika daraja ya uchamungu ya wale walio bora ndani ya Ramadhani. Sio Ramadhani inatukuta kila mwaka na inatuacha kama tulivyo. Hapana, hebu safari hii tuseme hapana. Liyasbaha al-abdu min almuttaqin al-akhyar wa min as-salihin al-abrar, na awe ni katika wale watu wema ambaye watu hao wala shaka daraja yao ni janna, tena ile ya juu, al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. Daraja hii ya wale salihin al-abrar ni daraja yao pamoja na manabii na mashahidi, pamoja na wale wema wote. Hii ndio daraja ambayo anatakiwa, tunatakiwa tuitafute, kwani Allah mwenyewe anatuambia hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, enyi mlioamini tumekufaradhishieni funga kama tulivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, huenda mukifuata masharti mukafika katika daraja ya uchamungu, daraja itakayopaza juu kabisa. Ramadhanu fursatan litaghyir, Ramadhani ni fursa ya mabadiliko. Qad hayya Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi hadha shahr, Mwenyezi Mungu amewepesisha na amemwandalia huyu muumini katika huu mwezi wa Ramadhani fursa, amempa fursa. Limadha? Litaubatin warujui ilayhi, amekupa fursa ya tauba na kurejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La shaka umefanya ulivyofanya, umeenda ulivyoenda, inakuja Ramadhan, Allah anakupa fursa tena, amekupa fursa siku zote. Ramadhani anafungua zaidi na zaidi, anakutaka wewe ufike katika ile la'allakum tattaqun. Anatamani Allah, kwa sababu Allah siku zote la yardha al-kufra an ibadi, Mwenyezi Mungu haridhii ukafiri kwa waja wake, bali Allah subhanahu wa ta'ala anachukia mno anapomuona mja wake anafanya maasi. Inna Allaha la yugharu, Mwenyezi Mungu ana ghera, ana kero, ana wivu anapomuona mja wake anafanya maasi. Allah anatupa fursa ya tauba fi shahri Ramadhan, warujui ilaihi, na kurejea kwake yeye Allah anataka turejee kwake. Ndugu zangu, tuwe na mabadiliko, tuwe tayari kuwa na mabadiliko. Tumejisahau mno ndugu zangu, miezi mingapi imepita katika fursa za Allah kutuambia na kutuwekea sisi kurejea kwake. Fashayatinu musalsalatun, katika fursa ili uende kwenye tauba na urejee kwa Allah na ukae katika mstari, Mwenyezi Mungu anawafunga wale mashaitani kwa minyororo na pingu ili wasikushawishi. Ni wewe mwenyewe sasa ushinde.
Hadithi sahihi ambayo iko kwa Ibn Majah na At-Tirmidhi wa Nasa'i, amesahihisha Sheikh Al-Albani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira, kana awwalu lailatin min Ramadhan, inapokuwa ile siku ya kwanza kabisa lile jua kuzama tu, ambayo ile siku ya mfungo tayari Ramadhani ilipozama jua tu, ile siku ya kwanza, siku ya kwanza kabisa Allah anachoanza nacho kwa ajili ya kuniepesishia mimi na wewe turejee kwake na tumwelekee, sufidati shayatin, mashaitani anayafunga, anayatia pingu, anayapia pingu, anayatia minyororo ili kupunguza ile kasi, wasije wakatushughulisha, tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maradatul jinni, na wale wakereketwa kijini. Marada ima wakereketwa au wale viongozi wa majini wapotoshaji, Allah subhanahu wa ta'ala anawatia pingu. Hiyo ya kwanza. Ya pili asema wa ghulikat abwabu nar, na milango ya moto ya ndugu zangu inafungwa tangu kule kuandama tu kwa mwezi, milango ya moto inafungwa. Walam yuftah minha babun, hata mlango mmoja wa moto wafunguliwe, hata moja hautafunguliwa. Kwa ajili gani? Targhiban, Allah hataki tuende motoni, hataki tufanye maovu. Wafutihat abwabu aljanna, na inafunguliwa milango ya pepo, inafunguliwa milango ya pepo ili tuingie, tufanye juhudi tuingie. Walam yughlaq minha babun, hakuna mlango wa peponi wowote utakaofungwa ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma moja katika viumbe vyake alivyoviandaa, anamwambia, kisha anasema huja fayunadi munadin wadhalika kulla layl, anasema huja kila usiku kuna anayekuja kunadi, kuita na kulingania, akisemaje? Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri akfur au aktasir, ewe mwenye kuielekea kheri, fanya haraka kuielekea kheri, usicheleweshe, fanya kheri. Ewe uliyokusudia shari, ya baghi ya shari aksir, wewe uliokusudia shari acha. Wadhalika kulla lailati, na hiyo kila usiku. Angalia ndugu zangu, Ramadhani tuipe uzito, ipo mbele yetu. Kisha hadithi ya Mtume anaendelea kusema walillahi utaqa'u minan nar, na Allah atakuwa anawaacha watu huru na moto kila siku na kila sekunde. Wadhalika kulla laila, kila usiku Mwenyezi Mungu kuna watu atawapasisha kwamba huyu ameachwa huru na moto. Huwezi tamani, huwezi kutamani ukawa ni miongoni mwa walioachwa huru na moto. Yanatakiwa maandalizi na mabadiliko, yanatakiwa maandalizi na mabadiliko. Na hakika heri kama hizi tulizotaja, tumetaja karibu vitu vinne hapa ndani ya hadithi. Ukirudi kusikiliza hutuba mara nyingine utavijua vitu vinne muhimu ambazo hiyo ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia mambo yalivyowekwa wazi, alafu wewe unakuja kuipoteza fursa. Kwa kweli jambo la kusikitisha sana. Mtume anasema kad khaba wa khasira man dakhala Ramadhan wa lam yughfar lahu, hakika amepata hasara, amekwenda patupu na amepata hasara yule ambaye Ramadhani itaingia kisha hakusamehewa, huyo amepata hasara. Kwa ofa alizoziweka Allah, ndugu zangu, Uingie ndani ya Ramadhani alafu utoke huna chochote, la shaka umepata hasara. Kisha katika hadithi nyingine asema, raghima anfun rajulun dakhala Ramadhan thumma nsalakh falam yughfar lahu, hakika ameangukia pua. Kuangukia pua ni kifo kibaya sana. Ameangukia pua yule ambaye Ramadhani imeingia mpaka ikatoka, yeye hakusamehewa. Ndugu zangu katika imani, faramadhanu fursatun litaghyir, Ramadhani ni fursa ya kubadilika. Fursan litaghyir, fursan litaghyir. Faramadhan fursan litafakkut an-nufus, hizi nafsi tuzipekue, tuziangalie tunapoingia kwenye Ramadhani, isije ikatukuta Ramadhani kama zile zinazopita. Yaani mtu hajulikani yuko ndani ya Ramadhani au yuko kwenye Ramadhani au nje ya Ramadhani. Sana ni kwamba hajafunga basi. Hapana, tusikubali. Wa muhasabatiha, na ni fursa ya kuihesabu nafsi. Ihesabu nafsi, nafsi yako iangalie nini siku zilizopita, Ramadhani zilizopita ulisimama vipi? Safari hii sema hapana, mimi nataka kusimama kama alivyosimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kule. Mtume, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume alikuwa akisema hivi, mwenye kusimama sawa sawa ndani ya Ramadhani akimwamini Mwenyezi Mungu na kutaraji malipo yake kusamehewa yote yaliyotangulia. Simama, hasib nafsak, ihesabu nafsi yako, wahasiha ala alkhair, na ihimize ifanye mambo ya khairi, isome Qur'an, ilete istighfar, ilete toba, isimame kiamu layl, isimame tarawih, isimame katika sala za jamaa, isimame katika sunna za kablia na baadia, iingie, isimame, ifuate jeneza, iende kazike jeneza linapopatikana, iende kasaidie wagonjwa, iende hospitali kaangalia wagonjwa. Jaribu kuibana nafsi yake, ij'al laha barnamiji mukathafa, iwekee ratiba finyu iliyobanana ambaye hakiingii kitu kingine. Uko ndani ya Ramadhani, waj'alha muwaddi'a, waj'al ramadhana muwaddi'a, ifanye Ramadhani ni ya mwisho unaiaga, sio inakuja Ramadhani sana. Tunaongeza nini? Tunaongeza mkanda, inabidi iende mbele tatu. Watu wameongeza nyama, tunaongeza mafuta. Unajiuliza, huyu anasimama kiamu leli, anaongeza uzito kivipi? Yani ni kwamba tunazembea, tunafanya Ramadhani ya mazoea. Ramadhani ya mazoea hii ni nafasi kabisa. Ahibatu fillah, wa taghyir yabda'u bimadha? Bimuhasabati nafsi wa tashihi akhtaiha. Na taghyir inaanza kwa kule kufanyaje? Kwa kuipekua nafsi yako na kuisahihisha yale makosa. Hapa nilikosea Ramadhani iliyopita, nilipata juzu nini, hitma moja, khatma moja ya Qur'an. Kwa nini nilipata khatma moja ya Qur'an? Kwa sababu nilifanya hili na hili, hili naliondoa ili nipate safari mbili au tatu. Ndio kitu tunachokitaka. Yaqulu al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri kuhusu muhasabati nafsi, kuipekua na kuichunga nafsi sana ndani ya Ramadhani ni kitu muhimu sana, kwa sababu unakuwa hauna tathmini yoyote katika ibada zako. Kama huangalii nafsi yako, huichungulii, hauna tathmini yoyote. Ni sawa sana unafanya biashara, hujui hasara na faida. Hii sio biashara, wenda zako ukafanya mambo mengine. Hasan al-Basri, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema maneno haya: al-muslim qawwa al-mu'min qawamun ala nafsi, mu'min ndiyo kiongozi wa nafsi yake, sio anaongozwa na nafsi yake, yeye ndiyo anaiongoza nafsi yake. Yuhasibuhu lillahi azza wa jalla, Au yuhasibuha lillahi azza wa jalla, yeye anaihesabu nafsi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaihesabu. Kisha akasema hivi, wa innama khaffa alhisab yawma alqiyama, hakika hesabu itakuwa nyepesi siku ya Kiyama, ala qaumi alladhina hasabu anfusahum fi dunya, juu ya wale watu ambao walizihesabu nafsi zao duniani, waliziangalia hao waliokuwa wanashughulika na nafsi zao, hesabu yao itakuwa nyepesi siku ya Kiyama. Wa innama shukka lihisabu yawm alqiyama, na hesabu itakuwa nzito mbele Allah, atahesabiwa mtu, itakuwa tabu kweli. Ala qaumin akhadhu hadha al-amra min ghairi muhasaba, itakuwa zito kwa yule ambaye alikuwa jaribu kuiangalia nafsi yake, hajui anaelekea wapi, anafanya nini, ibada hazina tathmini. Ikifika Ramadhani ana shida, anafikiria mambo mengine tu, mengine tu ambaye si yale ambayo anatakiwa afanye. Watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum turhamun. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Fa Ramadhanu fursatan litaghyir al-akhlaq. Ndani ya Ramadhani, Ramadhani ni fursa ya kubadilisha tabia. Fa Ramadhanu fursatan bitabiatihi yughayyir bitabiatihi litaghyir fi almuslimin alakhlaq alhamida. Ramadhan inawabadilisha Waislamu moja kwa moja kuwapeleka katika tabia iliyo nzuri moja kwa moja. Lakini kwa yule aliyesema mimi safari hii nafunga, ndio atakuwa na tabia nzuri, na unatakiwa uwe na tabia nzuri kwa kweli ndani ya Ramadhani, kwa sababu ukiingia Ramadhani kama tulivyotoka huko nyuma, ukiingia Ramadhani hujachunga miko, ndio ile inapita, unabakia vile vile kama ulivyokuwa vile vile. Wakad akada lana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amimiza kwetu Bwana Mtume aliposema, man lam yada qawla zuri wala amal bih falaysa lillahi hajatan min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Miko ya Ramadhani lazima uache uongo, lazima ulikuwa muongo uache, badilisha tabia. Kushuhudia uongo, kueneza uongo. Ikiwa utadumu na hali hii, hapana haja wewe kuacha vinywaji vyako, maana saumu yako haina malipo. Mtume anasema ruba saim falaysa lahu min siyami illa aljui wal atash, huenda mfungaji katika funga yake hana lolote ila ameshinda na njaa. Kwa sababu gani? Hakuwa na mabadiliko, tabia aliyotoka nayo ya uongo, ya usengenyaji, ya kushuhudia, ya kuhamisha, ameondoka nayo kama ilivyo. Anaandikiwa tu baraatu dhima, huyu amefunga, lakini laysa lahu shay, la, hana chochote min thawabi llah, katika thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unaridhia wewe uingie? Bali ndugu zangu, inatakiwa tuwe wavumilivu na tuwe wastahamilivu, na tukiishi hivi vizuri ndani ya Ramadhani, tunaweza kutoka ndani ya Ramadhani tumeibeba ile tabia ya moja kwa moja ya mwezi wa Ramadhani, ikawa ndio tabia yetu ya siku zote, na ndicho tunachokitaka. Mtume anatuambia idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath wala yafsuq wala yaskhab. Mtu atakapokuwa ndani ya funga akubali mabadiliko, asifanye mambo ya ovyo, asifanye madhambi ndani ya Ramadhani, hata kama ni usiku. Acha. Kwa nini wewe miezi yote hii umepata fursa ya kufanya uliofanya? Allah akakupa pumzi mpaka umeingia ndani ya Ramadhani. Kwa nini usimwombe, usirejee kwake alafu ukafungua ukurasa mpya? Bado yeye anakupa fursa. Isiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kushauka. Unasimama hapo unapiga makelele mpaka watu wote wanaangalia huyu vipi? Bali mwezi wa subira, uwe na subira na ustahimilivu. Na hata unapopata makuruhu kwa mwenzako, basi uwe na uvumilivu. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyakul Saim, inni saim, wa fi riwaya inni mru'un saim, inni mru'un saim. Hata kama mtu atakutukana au akakupiga, hutakiwi kushughulika naye. Mwambie nimefunga, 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 sina fursa ya kuingia huko. Wewe una mabadiliko hayo, ndio mabadiliko tunayataka, na huenda Allah akajalia baada ya Ramadhani ikaukawa na tabia. Fa Ramadhan yurabbi fi al-afrad maana al-ukhuwa. Ramadhani inalea ndani ya Ramadhani inarejesha ule udugu, walwihdatu na umoja, watarabutu na mshikamano, wataakhi na ule udugu wenyewe, wa shuuru bil akharin, na kuhisi matatizo ya watu wengine. Miezi hii huenda hata ukiambiwa kuna mtu ana nini, sengine sadaka yako unaileta shingo upande. Hembu Ramadhani jaribu kuangalia umefunga. Ramadhani inatuleta tunakuwa sote tuko katika msikiti mmoja, tunaswali pamoja kwa imamu mmoja, kwa jamaa, tunafutari pamoja, tunaswali kiamu pamoja, tarawih. Haitoshi kwa wewe kwamba mambo yetu yote yanatakiwa yawe pamoja. Haitoshi ikhtilafu kuziweka mbali tena. Je, kweli tuingie kwenye Ramadhani na magomvi tena? Bado hatujakubali mabadiliko, bado mabadiliko. Ramadhani kazi yake ni kuwaleta watu pamoja. Sasa sisi tukiingia na magomvi ndani ya Ramadhani, tunamwiga nani hapa? Nani tunamwiga? Bado Ramadhani tunamwambia bana, wewe mwaka huu nenda, ngoja mwaka ujao tutaangalia. Bado tunaipa udhuru, na ni kweli una uhakika utafika mwaka mwingine. Waislamu ndani ya Ramadhani mabadiliko, mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Tumesema mfano wa waumini, mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao ni kama kiwiliwili kimoja, kama kiwiliwili kimoja. Na hii ni fursa Ramadhani inakupa tukaishi maisha haya, tuache ubinafsi, tuache nongo, tuache magomvi, tuwe na misamaha, kwani hiki kiwiliwili kimoja, idha ishtaka udhwa au udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhuma, kama anavyosema Mtume, kwenye kiwiliwili kimoja, kidole kikiwa na shida, mathalani hiki, mwili wote hauna raha. Kama ni kukesha, kidole chenyewe ndicho kinachoumwa, lakini mwili mzima hautopata usingizi. Ramadhani safari hii tukaishi hivi, tukalete udugu, tuwahurumie wale dhuafa maskini, tuwahurumie wale wajane, tuwaangalie mayatima, tuwaangalie wenye haja mbalimbali, tukae nao pamoja. Haya ndiyo mabadiliko kule tulikotoka, hebu tuachane nako. Fa Ramadhan fursatun litaghyir liman ibtalahu Allahu ta'ala bitaati alharami. Ramadhani imeenda mbali sana, ni fursa ya mabadiliko kwa yule Allah aliyempa mtihani wa kuingia kwenye vitu vya haramu. Ameishi kila siku yeye yupo katika haramu. Min khamrin, alikuwa mnywaji wa pombe. Ramadhani ni hiyo mbele yako, hebu badilika, acha pombe. Mina zina, acha zinaa. Hata wale wazinifu waliokubuhu wanawarudisha vimada vyao kwenye majumba yao, wanarudisha, sema ikifika Ramadhani, unajua sisi hatujafunga ndoa, sasa itabidi uende kwenu bwana. Yaani hao ni wale maasi waliokubuhu, kwa sababu hawamwogopi Allah, wao wameihalalisha zina hawa, na adhabu yao ni shadid, kwa sababu wanadhihirisha maasi wala hawana hofu. Kila ikifika Ramadhani wanawarudisha vimada vyao majumbani kwao, wewe nenda, au wanampangia tofauti.
Hawa watu hawa ni mujaharatu bil maasi, wanadhihirisha maasi na adhabu yao ni shadid ikiwa hawatotubia na kurejea kwa Allah na kuacha hili jambo wanalolifanya. Wa muskirat, na wale wanaotumia vilevya kwa aina yake. Jamani, Ramadhani imekuja, ulikuwa unaamka na kilevya, acha basi. Masaa 12 mpaka 13 umefunga, haitoshi kuwa wewe ni mabadiliko. Mabadiliko, mabadiliko. Ramadhani yenyewe ni mabadiliko. Ulikuwa unakula mchana, sasa unakula usiku, ni mabadiliko. Kwa nini wewe hutaki kubadilika? Walaji wa muskirati, ikiwepo marungi. Acheni kula mirungi jamani, acheni kula mirungi. Waislamu baadhi yao wamedumbukia hapa mpaka ndoa zinaharibika kutokana na haya mamirungi haya. Watu wana vijiwe vyao, unasikia mahala fulani kuna kijiwe mahala fulani, na wanaokula mirungi watu wenye heshima zao. Hii ni aibu ndugu zangu, ile ni muskirati na ni katika madawa ya kulevya na ni katila. Kwa kweli mirungi katika vitu vya hatari sana sana. Acheni basi. Sasa mimi kuulizeni swali, hivi utafunga mchana, ikifika usiku badala ya kwenda kwenye swala ya tarawih na kiamu kile, mnaendelea na mirungi, wewe unafanya kazi gani? Ni sawa sawa na mtu anafua kanzo yake mchana ikatakata, alafu usiku anasema leteni ule udongo mweusi tunaweka, nani mwekundu, inawekwa ile kanzu. Ndio kazi unaofanya wewe, hiyo ndio kazi unaofanya. Haitoshi kwamba kimekuja kitu cha kukukwamua ambaye ni Ramadhani, kwamba bana sitaki. Acheni kula hiyo kitu, acheni kula makuberi, mapariki, haya mavitu yote yana madhara makubwa sana. Kwa kweli kuna hatari ya watu kukua mbele, tukaja tukapata watu wana uchizi kwa ajili ya mavitu haya. Sasa mtu mmoja huyo anakula nini pariki, si kuperi, sijui mirungi, huyu huyu mmoja alafu kuna nyingine inaitwa dukhani, sigara. Na sigara siku hizi kuna tatawur. Hapa nitaka kusahau, hapa nasimama hapa. Sasa ndugu zangu Waislamu, mimi kitu kinachonishinda hivi, hamuelewi tunapokuwa tunapanda kwenye hizi mimbari hivi, hamuamini yale tunayosema hili ni haramu? Hamuamini Allah anaposema na mtume wake? Mtu mmoja kichwa kimoja kinatumia vilevi 6 mpaka 7. Unadhani huyu mtu akifika miaka 45 ana hali gani jamani? Kwa nini hatujihurumii? Au dukhan, feki, sigara. Kuna watu wanabadilisha sigara ndugu zangu, ikitoka hii inaanguka hii, ikitoka hii inaanguka hii. Ramadhani inakupa masaa zaidi ya 10, 12 hujavuta. Kwa nini usiweke azma ya kwamba Ramadhani hii sintoendelea na sigara? Kwani madhara yake ni makubwa na ni haramu katika Uislamu, na inasababisha saratani kwa kiasi kikubwa kwa mvutaji, na anaambukizwa, watoto wadogo wanaambukizwa sana sana. Ni kweli Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim, msiziue nafsi zenu. Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ana huruma, anaonea huruma. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiingize kwa mikono yenu kwenye vitu vyenye kuangamiza. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya wema. Hamwezi kuzifanyia ihsani nyoyo zenu na nafsi zenu na akili zenu mkazifanyia ihsani. Unaivuruga akili kwa mukhaddarati, madawa ya kulevya. Leo wangapi watoto tumepoteza wa madawa ya kulevya? Wangapi? Lakini walianza hivi hivi, mara sigara, mara mirungi, mara sigara dawa. Kama kuna kitu ni khabith akhbath, ni sigara dawa, kitu kichafu sana. Hii imezidi hii ya kawaida. Sigara hii, wewe kama ni hodari, mbona hamvuti mkaonekana wakakuoneni askari au watu gani? Kwa nini mnajificha? Hii ni khabithi zaidi, na ndivyo inavyoua nafsi yako. Kwa nini hatumwogopi Allah? Inafika mahala na ibada zako unanunua sigara dawa, sijui sigara dawa ipi? Dawa ipi? Alikwambia nani kuna sigara dawa? Heshima za nyumba zipi mnazihifadhi?
Zipi? Ina maana wasiovuta hawana heshima kwenye majumba yao. Acheni fikra, fikra hizi zimeingizwa ni za hatari mno. Hizi fikra ambazo laala zinatoka, sijui zinatoka kona gani, lakini zinaharibu. Tutakuja fika mahala safu mbili tatu ni za wavuta sigara dawa. Ni wapi tunaelekea? Nendeni mkaonana na madaktari. Mwenye afya mbaya, afya yake kama afya na gogoro, nenda kaonane na daktari, mweleze, akushauri. Tembea, utoke jasho, fanya mazoezi, mwili uwe safi, heshima itarudi nyumbani. Wachana na muhadarati, hicho ni kilebe tena kinaua nafsi yako. Waislamu tuwe na haya, alhayau min aliman, haya ni katika imani. Hii ni aibu sana. Sasa siku moja wake zetu wataanza kupiga kelele, Adamu watakuja kupiga kelele, kwa sababu itabidi mahala harufu za midomo tutaziharibu karibu. Sasa mdomo mmoja unaingia vitu vichafu vingi, wewe unadhani mdomo utasalimika? Mdomo wenye kumtaja dhikri Allah. Kullu muskirin khamrun, sikiliza kaida, kila kinacholevya ni pombe. Wa kullu khamrun haram, na kila pombe aina yote pombe ni haramu, yote pombe ni haramu. Kullu muskirin, katika riwaya nyingine, kullu muskirin haramun au kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram, kila kinacholevya ni haram, kila kinacholevya ni pombe, na kila aina yote ya pombe ni haramu. Ahbab, ndugu zangu katika imani, kwa nini hatuwezi kumwelekea Allah? Kwa nini haturudi? Wasia, angalau ibaki dakika moja au mbili, wasia kwa wanawake. Wanaume tutokeni, tutokeni, acheni fikra za ajabu.